Yes, whenever you see me, just know that it's about to go down. Your boy Peter is back and of course today I have the best offers in town. Yani niko na foreign used cars, nimechanganya kidogo na used cars ndio kila mtu afit in. Sawa sawa. Nataka niwapige na 360 na mutaratara niwaonyeshe hizi magari. Then if you're interested, mnajua kama kawa kama dawa, unanipigia simu na kupatia bei ingine ya wazimu na tunamaliza biashara. Like in front of you guys, a beautiful Nissan Note. And this is not your normal Nissan Note. This is an e-Power and the color is black. And whenever you hear the black color, know that it fits both gender, ladies and gentlemen. With only 1050. Number plate ni KDT. Haijatumika Kenya, namba imechelewa tu kidogo. We registered the car, alafu namba zikakimbia kimbia, mkanunua gari sana, so ikabaki na KDT number plate. Gari ni fully loaded, inakuja na parking sensors, 360 camera view na inakuja na leather seats. Gari inakupatia na 1050, and of course upon arrival the price is negotiable. That is if you're buying it on cash, but if you're buying it on hire purchase, unakuja na deposit at least 700,000 hata 650, then balance nakupatia a margin of 12 months. Unalipa pole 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 bila wasiwasi, na kila kitu inakuwa ni bahari yake. And that is not all guys. Turn on the camera to this side, Billy Peps Motors. Tuko na Nissan Note Nismo. Tena hii si ile Nissan Note ambayo uko nayo. Hii ni Nismo, the sport version of this Nissan Note ama category. Gari moto kama pasi, number plate ni KDE, model ni 2014. Yani gari nakwambia ni moto kama pasi, beautiful ROMs, we have body kits, we have two tone colors, eh? I love the way they have interchanged the colors, inakaa smart sana. Imagine with only 780,000. Hey, mashallah. 780 unapata Nissan Note Nismo. The best part of it ni kuwa unaweza lipa mdogo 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 mdogo. Unanipatia deposit ya ngapi hapa? Nipatie deposit ya around 500,000. 500,000 alafu balance unasukuma polepole na kila kitu inakuwa ni bahari yake. Then to make it even much better, a Suzuki Swift 2018 model, new number plate KDW na ni kamoto, design yake moto pia, beautiful wheels, gari ambayo inakaa sport hivi, kanakaa fiti. Imagine with only 1.250, and of course the price is negotiable. If you are buying it on cash, 1.2 kinipatia kwa meza unaondoka na hii gari. Until this juncture, mnasikiaje hizo offer? Si ni offer moto moto? Ndio maana naitwa jamaa wenyu wa maofa tukiwa na Billy Peps, au sio? I go by the name Peter. If you're watching this on TikTok, it is your first time, make sure you follow me for updates. And if you're watching this on YouTube, like, comment and do what? And subscribe. Sawa sawa, tuwapeleke na mtaratara haraka. Juu tuangalie ofa hapa mbele kidogo. Tuko na ofa wazimu leo, yani tumesema lazima hawa Wakenya wasave, hata kama si 300,000 wasave 200,000. Imagine I have a Mitsubishi Outlander KCQ. Nimefanya research yangu hapo Nairobi, gari kama hii inauzwa na 1.4 na hapa nakupatia na 1150 peke yake. 1150 unapata Mitsubishi Outlander, na si ati ni mbaya, ni checked and approved. Alafu ukiangalia gari iko na side step, unajua ni gari ya kifahari, gari ya nguvu. Look at the interior, dark interior, very very spacious, gari nzuri sana. Naona inakuja mpaka na pedal shifters, eh? Moto kama pasi with only 1150. Nakumbuka haya purchase terms accepted. Hiyo ni Mitsubishi Outlander. Kuna watu wamenipigia simu sana wakitaka gari ambayo inaitwa Mazda CX-5. Wanataka gari kidogo iko juu, gari ambayo iko comfortable, performance iko best. Mazda CX-5 niko naye hapa, the color is grey, a 5-seater vehicle. I'm asking only 1.3, 1,300,000, and of course upon arrival ukifika tunafanya ile kitu kama kawa kama dawa, na pia unalipa mdogo mdogo na kila kitu inakuwa bahari yake. Msiogope kulipa mdogo mdogo, huwa tutangazi, hiyo ni sisi na wewe. Moving on, a Toyota RAV4, gari ambayo umeniulizia sana. Nimepokea simu nyingi sana kutoka kwa bishop, pastors na headmaster. Wanasema wanataka 4x4, ndio hii hapa. Toyota RAV4 mzuri sana, the color is black. Black moto kazuri, kamepigwa buffing vizuri, nataka 1.4, 1,400,000. Njoo onyesha kwa mbele. Toyota RAV4 ni gari nzuri sana, gari ya nguvu. Onyesha kutoka kwa mbele. KCF tena ni namba nzuri. KCF, Gari yenyewe inakuja na fog lights, inakuja na xenon, inakuja na rims. Kazuri kweli. 2.1.4 is the price, and of course hapo na hivyo ukifika tunafanya nini? Na kidogo ukisikia RAV4 hapana, especially ladies hapo najua mnasema ai RAV4 ni gari za wanaume. Sitaki RAV4, nataka gari kama Honda CR-V ndio hii hapa. Tuko na KCT, believing is a 2012 model. The color is silver. Of course it's original paint, accident free, a very beautiful unit. Attack it from the front. Gari ambayo imeingia 2 days ago. I think it came on when? When did it? Ilikuja jana sio? Ya gari nzuri sana. Imagine nakupatia na same price 1.4. So hapo ukifika una choose between the Honda CR-V na the Toyota RAV4. Sasa hapo nimewapatia a very big, very good option. Yaani hapo ukifika unachagua unataka CR-V ama unataka the RAV4. Hapa tuko na ofa nyingine moto sana. Sijui kama tumeenda mbio sana Billy. Tuko na Toyota Hilux double cabin.
The color is white. Registration ni ngapi, Billy? KCS. Believing is a 2011 2012 model, a very beautiful unit. It's an automatic diesel, right? 3000 cc. Wa, hii ni moto. Hii ukiwekwa na Prado hivi kwa barabara, kwambia ni moto kama pasi. Na imagine price nataka 2.250. 2.250 na bado ukifika tunaifanya hivi, tunaipiga mapanga le mpaka ina fit in kwa budget yako. Sawa sawa. Then tuko na Mitsubishi Outlander FHEV, PHEV. Eh? Hii inatumianga mpaka moto hii. Mafuta ikiisha unatumia tu moto ya betri. Inakusukuma mpaka unashangaa. Yaani inaweza kufikisha kwa the next petrol station. Inamaanisha mafuta ikikata kwa barabara bado unaweza fika mahali unaenda kufuel. Mitsubishi Outlander plug in hybrid, si ndio? E, moto kama pasi. Basi ukiwa na 3.4 unapata a very beautiful unit 2018 model, new number plate KDW. That is not all. Please don't scroll. Offers ambazo ziko kwa hii nyumba leo. Hey, you can't miss them. Then tuko na gari ingine hapa, a very beautiful unit. Mdosi alikuwa amesema tuwapatie na very best offer. Be unique in that road. Hizi gari si nyingi kwa barabara. Ukikuwa na kagari kama haka, watu wanashangaa ile ni gari gani, ile ni gari gani. So be unique in that road. Inaitwa Daihatsu Cast. Outside this being sold at around 951M, lakini hapa tunakupatia na 880,000. Na ukinipata na mudi nzuri nakupatia hata na 850,000. Kumbuka hire purchase terms are accepted. So ukiwa na deposit kama ya 500,000, balance inaweza kupatia 6 to 12 good months. Sawa sawa. Then outside here we have a very beautiful unit, a KDW Nissan Note, meaning that this is a new registration. Gari haijatumika, gari ni mpya na kupatia na offer price ya 1M. Yaani ukikuja ukiteta kidogo bado unaweza shuka 1 million for a new Nissan Note. Sawa sawa. Then on the other side we have a Mazda Axela KDG petrol engine just landed in. We are yet to give it the price, but if you're interested, please give me that call or chat me through my WhatsApp platform. I'll give you prices and more details of that unit. Then offer of the day. This is the offer of the day. Toyota Land Cruiser Prado J120 7 seater. Nimesema ni diesel, nimesema ni automatic, inakuja na sunroof, inakuja na leather seats, yani ni gari moto. Alafu the best thing about this KDN, sio KB, sio KC, KDN. Underline that. 114 Maureen Maina, eh? Moses, si ndio? Imagine with only 2.3 2.3 2.3 unapata a J150 7 seater diesel engine. Ulisikia wapi? Njoo tu attack it from behind, Billy. Let's attack it from behind. Yaani leo nilisema ni kumoto hapa. Who said you can't afford a car? Who said you can't afford a car? Nani huyo alisema? 2.3 unapata J120 sunroof. Eh? Try a mheshimiwa status, eh? Especially now that we are heading to siasa. Tuko karibu kwenda kule kupiga campaign. Ukiwa na mnyama kama hii mambo yako inakuwa ni best. Then moving on, we have a very beautiful unit, Nissan Latio. I can't imagine there is someone outside there. Walai ako na budget ya 750 ama 800,000. Alafu anaenda kununua Toyota Axio. Mzee, ati kwa maana aliambiwa, oh, sijui Nissan inakuanga vipi, sijui Nissan ina nini. Bro, Nissan ni gari kama Toyota. Ukiwa na 800 and 800,000, ukiwa na 800,000 na bado tunaweza punguza, unapata KDK registration, gari karibu na mpya, alafu the color is silver, 5 seater. Eti wewe unang'ang'ana na Toyota, uko na 700,000 unaenda kununua NZE, gari ya 19 ni ya 1970 what hiyo? NZE ni gari za 1960. Unaacha Nissan Latio kwa sababu uliambiwa, oh, sijui Nissan inafanya nini. Try it until you fail. Nissan Latio nataka 800,000 na bado the price is negotiable. Ukiwa na deposit ya 550 na kupatia hii gari unalipa polepole na kila kitu inakuwa ni bahari yake. Then moving on guys, a beautiful Ford Ranger KDM registration, automatic diesel, moto kama pasi. Njoo tuonyeshe kutoka kwa nyuma. Gari ni moto hii. Ah, hii nayo nimekubali. A 4x4 moto kama pasi. We, hii ni moto KDM. Eh? Slightly used. White color, Ford Ranger, white truck. Hey, hii nayo nakubali. Wazee wangu mnasemaje hapo nje? Hii ni ya wazee hii. Hii tusiongee na acha tuongee na wazee. Kama uko na pesa vizuri unanipatia 3M. Na bado hiyo 3M ukikuja bado tunaweza fanya ile kitu. Yaani si imagine wewe ni mzee hapo nje alafu uko na 3M budget unatafuta Harrier. Na kuna mnyama kama hii. Eh? How I wish ilikuwa wazi nikuonyeshe ndani. Ungeachana na hiyo Harrier mara moja. Hiyo Harrier ambayo unatafuta huko nje ukiwa na budget ya 3M, njoo uonyeshe interior. Very very comfortable unit, very very spacious. Yaani gari ambayo inakaa sijui niseme nini, kifahari. Eh? Gari ya kifahari, kifahari. Eh? Alafu unataka kununua Harrier. Wewe tutakosana mbaya. Mimi ukinipigia uniambie unataka Harrier na uko na budget ya 3M, Na wewe nasikia ni mzee uko na miaka yako 60 hapo 70. Tutakosana. Sitakuuzia Harrier, nitakuuzia hii uchukue ama nisikuuzie Harrier. Nishamaliza hiyo topic. Then we almost winding up. Tuko na Toyota Vitz hapa 1000 cc 2018 2019, tunakupatia na between 1150 and 1.250. So Vitz zina range between 1.250 and 1150, hapo tunaweza organize. Then you're almost winding up. Mazda CX-3 automatic petrol, you give me 2.3, and of course upon arrival the price is negotiable. Then we have a very beautiful unit, Nissan Serena. Just in case you can't afford a Toyota Noah, Toyota Voxy, you can always opt in to this beautiful unit. Bili umesema tuwapatie na 17 ngapi? 17.8 unapata Serena mpya. Na Noah ni 2.650, una save hiyo pesa yote. Sijui hii kitu ya oh, sijui hii gari hainanga spare, sijui hii nini. Spare zilikuwa ni kitambo haziko. Siku hizi kuna spare. So nunua Serena, usave hizo pesa, anzisha biashara ingine na kila kitu inakuwa ni bahari yake. And having said that, guys, that was it, short and sweet. By any chance you have spotted any car that you may like, please give me that call, chat me through my WhatsApp platform. Tufanye hiyo kitu kama kawa, kama dawa. Nilikuwa nimeacha hii kwa sababu inaitwa Loyal. You know Loyal ni kifalme, ni gari ambayo inafaa ipewe heshima yake. Toyota Crown moto na ni hybrid. So when you are talking about fuel consumption, this one ticks all the boxes. Huko nje inauzwa na 3.5, 3.4, 3.3 pengine ukipata deal poa, lakini hapa tunataka 2.950. Number plate ni KDW. Hata wewe mzee ambao unataka kununua Toyota Harrier unaacha gari kama hii. Hii ni gari ya kishua ama Mazda Axela, sijui Mazda Atenza. Nunua hii gari 2.950. Na ukikuja tunaweza kukatia ya mafuta moto KDW Toyota Crown. Loyal Saloon. So that was it, short and sweet. Make sure you follow me if you're watching this on TikTok, and if you're watching this on YouTube, please show your support and subscribe. And until next one, see you. Bella ciao.